Hawatembei ovyo, wako na njia yao ambao kama imefungwa unless mkubwa alete njia ingine.
Yes.
Wakristo pia wako na madhabahu yao ambayo inaita jina la Mungu, na wako na njia yao, na njia yao ni Yesu Kristo.
Yes. Yes. Yes.
Tatizo letu tukishindwa kufuata njia ya Yesu Kristo tunataka njia mbadala. Hiyo ndio shida yetu. Lakini watu wanaabudu miungu, njia yao ikiwa ni hili watapita hapo hapo. Kwa hiyo nyinyi mnaongea nini? Tusicheze. Altars are real. Madhabahu ipo na ni kweli, na usicheze nao. Kama umeamua kuokoka, ishi kama mlokole na uishi kwa Yesu Kristo, na usikue kama dumba kuwili. Wewe mara mguu huku tena mguu ingine huku, na kuambia wewe sio ofisi, utapasuka. Maanisha katika Kristo.
Hallelujah.
Maanisha. Amen.
Amen.
Hii ni injili ya onyo.
Hallelujah.
Hii ndio onyo, hii ni hatari hii.
Yes.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Tulikuwa tunasoma inasemaje? Basi kitofu chako hakikukatwa. Wewe bado uko kwa wokovu, bado kuna kitu na kuunganisha na jamii yenu. Wewe bado huku kwa wokovu, umezaliwa mara ya pili, kitofu chako bado imeshikana na ya mababu. Wewe uko kwa Kristo hapa, kitofu chako bado imeshikana na tabia zile za zamani za kwenu, za polygamy, za kwenu, za kelele, za ulevi, za masengenyo. Hapo ni hatari. Leo hii natangaza kwa jina la Yesu, kitofu chetu lazima kikatwe.
Amen.
Hapo ndipo tupate raha na kustehereka katika Ukristo huu.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Amen.